Naomba muendelee kuchapa kazi na msiogope watendaji, msimamie halmashauri zenu. Hizi halmashauri ni ya wilaya zetu, wananchi ni wananchi wetu, wananchi sio watendaji. Wewe ndio wananchi wamekuchagua wewe, wananchi ni wa kwetu, msimamie halmashauri zetu. Wale wabadhirifu ambao wamekula pesa ya serikali mnawajua, mwataje, waondolewe. Hatakubali kukaa na wabadhirifu kwenye halmashauri zetu. Kila kinachofanyika halmashauri, wakurugenzi wape taarifa, kama mwenyekiti wa mkoa anavyopewa taarifa na katibu wake, kama rasa anapompa mkuu wake wa mkoa taarifa, kama dasa anapompa mkuu wake wa wilaya taarifa. Mkurugenzi asijiamulie kufanya kazi bila mwenyekiti. Wao ni watendaji. Tenda zote wenye viti wajue ni wakina nani wamepewa tenda. Wasiamue kutoa tenda wenye viti wa halmashauri hawajui. Ndio maana tunakuja tunaanza kugombana na wakandarasi wengine, kwa sababu nyewe wenye viti, watu wanaopewa tenda mnawajua kuliko namba tatu, kuliko hata wale wa wanunuzi. Wote mwende msimamie halmashauri na mkurugenzi, wakurugenzi wote wape taarifa za pesa, wape taarifa hata hizi pesa ambazo sasa zikwenda benki. Kila mmoja mwenyekiti akitoka hapa ambane mkurugenzi wake, abane DT wake, abane afisa mipango, abane afisa tumishi. Hizi pesa kwa nini hazikwenda benki? Hizi pesa kwa nini hazikwenda benki? Mkoa mzima pesa ambayo ikwenda benki ni shilingi bilioni 1,795,050,470 na senti 87. Na kila halmashauri nimewaambia hapo, kila halmashauri waenda kuuliza hizi pesa kwa nini hazikwenda benki. Na mkitoka hapa, kila mkurugenzi aseme hizi hela ziko wapi, na wakusanya ushuru, wakusanya mapato nao waitwe, mwaoji ni kwa nini wakupeleka. Msimamie halmashauri zenu, msaidieni rais kazi. Nyinyi ndio wa kumsaidia rais, nyinyi ndio wasemaji wa halmashauri zenu, sio watumishi. Ikifika wakati wa kisiasa, rais anataka kura, sisi ndio tutamsemea, sio watumishi. Kwa hiyo halmashauri ikiharibika, wananchi wataona halmashauri inaharibika. Alafu wananchi watatunyima kura kwa sababu ya halmashauri, kwa sababu wanaona hii halmashauri haitufanyii maendeleo. Mwende msimamie pesa, msiogope watumishi na msiyumbishwe, msiyumbishwe. Nyinyi ndio wasimamizi wakuu kwenye halmashauri, mwenyekiti na makamu, mwenyekiti na makamu, mwenyekiti na makamu ndio wasimamizi wakuu wa halmashauri zetu. Pesa zinazokuja, kila pesa inayokuja mkurugenzi amjulishe mwenyekiti wake na makamu wake. Kama ni Tarime vijijini ajue pesa shilingi ngapi imeingia. Kama ni Butiama ajue ni shilingi ngapi. Kama ni Bunda ajue ni shilingi ngapi. Kama ni Tarime mji ajue ni shilingi ngapi. Kama ni Bunda mji ajue ni shilingi ngapi. Kama ni Bunda vijijini ajue shilingi ngapi. Kama ni Musoma hapa manispaa, meya ajue ni shilingi ngapi zimeingia. Msimame kwenye halmashauri, msiogope chochote. Halmashauri ni zenu. Mkiogopa mtaendeshwa, baadaye Chama cha Mapinduzi itatukanwa. Ya tatu, mwende mkabaini wale viongozi, wale watumishi wabovu. Watumishi wabovu ndio wanafanya halmashauri, kwa sababu hizi pesa wanakula, alafu wanaendelea kufanya kazi tu. Wanakula, wanaendelea kufanya kazi tu. Wanakula, wanaendelea kufanya kazi tu. Sasa watumishi wanaokula hela lazima wabadilishwe sasa. Na naomba mkuu wa mkoa, nampongeza kwa kusimamisha wale, lakini bado nampa nyingine. Watumishi wabadilishwe, walete watumishi wapya. Kwa mfano pale Tarime vijijini walete watumishi wapya, kwa sababu wale wameshakaa wanajua mwanya ya kula hela. Mwenyekiti wa Tarime vijijini amepigana nao kelele sana, lakini wanakula hela. Bunda milioni 400 na kitu haijapelekwa benki, watumishi wamekula pale, wakamatwe.
Hizi pesa ambazo zitaenda benki la wilaya, mwende muulize mkurugenzi na kamati ya fedha na mweka hazina ujue hizi pesa zimekwenda wapi. Hao wote wanafanya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na wanafanya kazi hapo kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo msiogope watumishi, wananchi wote mwataji. Hawa ndio wakifanya hivi mwaka 2025 tukitafuta kura tutatukanwa. Watu watasema mbona mwenyekiti wa Bunda mjini hakufanya kazi Kwekwa? Mbona Komota hakufanya kazi vizuri? Pesa zinaliwa na makamu wake. Mbona Bunda vijijini hakufanya vizuri? Mbona meya hakufanya vizuri? Mbona Tarime vijijini makamu wake hakufanya vizuri? Mbona Musoma vijijini hakufanya vizuri? Musoma vijijini. Mbona Butiama hakufanya vizuri? Mbona Serengeti hakufanya vizuri? Sisi ndio tunaulizwa maswali. Wale watumishi hawataulizwa maswali kwenye kura kubwa ya 2025. Tunategemea kumuuza rais wetu Samia Suluhu kwa njia ya nyororo, sio njia ambayo itakupa vigugu vigugu. Alafu mwende mwelewane kwenye halmashauri zenu, makamu na mwenyekiti wote mwe kitu kimoja. Mkishashikana wote wataogopa halmashauri, wanasema hao watu sahihi wameshikana, mwende mshikane hivi. Makamu mnateta kabla mjaingia kwenye halmashauri, mnateta kwanza hivi na hivi. Mshikamane, muendeshe halmashauri zote, ubadhirifu usionekane. Mara tusionekane kwamba sisi ndio tunakula hela watu wetu, na hizi hela zinaliwa na watumishi, sio wenye viti. Makandarasi wote wanaopewa eti mwenyekiti hahusishwi, wanajihusisha wenyewe. Makandarasi anakuja mbovu, mwenyekiti akauliza, anapeleka file kwamba bwana tulishawapa hawa. Hawa watu wa manunuzi ni wajanja, wanapewa kitu kidogo kutoa tenda. Msisaini mpaka mjiridhishe kwa wanaochukua tenda. Na makamu akikuja kwa kwamba usaini mwenyekiti yupo, usisaini mpaka wasile mwenyekiti wako. Usisaini. CCM oye! Mungu wa mbinguni awabariki, asanteni sana. Kwa hiyo wenyeviti wa halmashauri mna watu wengi sana nyie. Mwende msemee rais wetu na kazi anazofanya, tunampenda bado rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wananchi wakishajua watoto wetu wamekwenda shule, si inatosha hiyo? Ukiwa TARURA sasa hivi wanapata hela nyingi, si ni sawa? Vituo vya afya vimejengwa, si ni sawa? Ametuletea sherehe za CCM, tunafurahi. Amefanya ziara mkoa. Ile wilaya baa kuja, aliahidi kwamba atakuja tena, wote mliona, na atakuja kufanya ziara. Tumsemee rais wetu. Na tukubali mkoa wa Mara, mtu yeyote anayetaka kwenda kinyume na rais, na wale ambao tumeshawabaini waambiwe wapeni pole. Kuna watu ambao tumebaini mkoa wa Mara ambao wao watu hata hawataki kwenda na kasi ya rais, wanataka wapite hivi hivi, hawatakubalia. Kwa nini unataka uongozi lakini umsemee rais? Kwa nini unataka uongozi uchaguliwe lakini rais wako hutaki kumsemea? Kwa nini unataka uongozi unataka kusema kazi anazofanya rais? Kwa nini unataka uongozi unamwona rais ni mbaya? Hacha kutaka uongozi. Kwanza mseme rais ndio utake uongozi. Mpende rais wako ndio utake uongozi. CCM oyee!